Uteuzi mtu akipewa ni matakwa yake mwenyewe na chama chake, lakini kwamba akipewa akiamua kuutumikia sawa, autumikie, lakini kwa mujibu wa taratibu. Bahati nzuri pamoja na kwamba tunataka marekebisho ya katiba, lakini sio kwamba katiba iliyoko ni mbaya moja kwa moja. Ila tu inasiginwa, kuna mahali inasiginwa. Kwa hiyo kama akipewa atumikie, ni matashi yake yeye kama yeye.
Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kupokea habari zetu kila wakati. Kila wakati.
Tundu Lissu kupewa ubalozi Ubelgiji ni jambo jema kwake. Kwa nini nasema ni jambo jema kwake? Ni jambo jema kwake kwa sababu inategemea kwamba anapewa ubalozi na nani. Ina maana Tundu Lissu akipewa ubalozi wa Ubelgiji atakuwa amepewa ubalozi na CCM, kwa sababu CCM ndio chama kilichoko madarakani. Kwa hiyo kwamba zipo tetesi hizo, sawa, hatukatai, ni maamuzi yake kwamba anakubaliana na uteuzi wa Mheshimiwa Rais au hakubaliani nao.
Ndio, ukitazama kwa namna jinsi ambavyo hali halisi ilivyo, hasa hili la kina Halima Mdee, je, Chadema watakubali kumuondoa Lissu wanachama akiwa balozi wa Ubelgiji? Na kama inawezekana watamtoa, kwa sababu kama walivyowatoa kina Halima Mdee, huoni kama italeta mtafarukani kwa wanachama cha Chama cha Demokrasia na Maendeleo?
Sio jukumu langu kuzungumzia masuala ya Chadema, ila ninakujibu kwa sababu umeniuliza swali kama mwandishi wa habari. Na mimi ni jukumu langu kuhakikisha kwamba mwandishi wa habari anaponiuliza swali lolote lile kama mwanasiasa lazima nimjibu, na lazima nimjibu kitu ambacho ni reality. Tundu Lissu anaweza akateuliwa kuwa balozi na bado akawa mwanachama wa Chadema. Jukumu la kwamba Chadema labda wanaweza wakamuondoa Tundu Lissu kwenye wanachama ni kwa mujibu wa katiba yao. Kama watafanya kitu ambacho ni kinyume na katiba yao, sawa. Lakini kama katiba yao inaruhusu mtu awe mtumishi wa serikali ya chama kingine alafu bado awe mwanachama na bado awe na title ya uwenyekiti, ni wao wenyewe, ni wao wenyewe. Lakini tukija tukuzungumzia uhalisia, kwa kiongozi kama Tundu Lissu, ukimfuta wanachama, chama kitatikisika, hakiwezi kubaki imara. Kwa hiyo hilo ni la kwao, japo mimi hizo tetesi sijazisikia, nimeanza kuzisikia kwako. Kwa hiyo siwezi kulizungumzia moja kwa moja kwa sasa hivi.
Ndio. Labda tuwekee kwa mfano hizi tetesi zikawa ni za kweli, si ndio? Lissu kateuliwa kuwa balozi wa nchini Ubelgiji kwa sababu kule sio kwamba anaitumikia CCM ama serikali iliyoko madarakani, hapana, bali anawatumikia Watanzania wote. Hamuoni kwamba atakuwa kikazi kuendelea kulitumikia taifa? Kwa mtazamo wako kama mchambuzi wa masuala ya kisiasa, kwa nini ilete mtafaruku ama kwa nini afutwe wanachama kama endapo Chadema atahitaji kumfuta kwa sababu amekuwa balozi wa Ubelgiji?
Kwanza, hajawa balozi. Ikitokea akawa balozi, Chadema wataamua. Lakini sidhani kama Chadema watakubali kuwa na balozi ambaye anaitumikia serikali ya CCM alafu bado akawa mwanachama. Sidhani. Kwa hiyo hilo nitawaachia wao wataamua, lakini kwamba akiteuliwa atakuwa anawatumikia Watanzania, atakuwa anaitumikia serikali, sio Watanzania. Kwa sababu mpaka sasa hivi Mabalozi waliopo ni kwa ajili tu ya kutengeneza yale mahusiano ya kimataifa. Lakini hayo mahusiano ya kimataifa yanakuwa na tija gani kwa wananchi? Yaani mimi swali langu liko hapo tu, Watanzania wanaishi maisha magumu. Kwa hiyo kama akiwa balozi, ubalozi wake utasaidia unafuu wa hali ya maisha ya Watanzania, litakuwa jambo la heri. Ila kama atakuwa waziri alafu abaki, amini atakuwa balozi alafu bado asiwe na tija, hana haja ya kuwa. Kwamba akipata uteuzi autumikie au asiutumikie, uteuzi mtu akipewa ni matakwa yake mwenyewe na chama chake. Lakini kwamba akipewa, akiamua kuutumikia sawa, autumikie, lakini kwa mujibu wa taratibu. Bahati nzuri, pamoja na kwamba tunataka marekebisho ya katiba, lakini sio kwamba katiba iliyoko ni mbaya moja kwa moja. Ila tu inasigino, kuna mahali inasigino. Kwa hiyo kama akipewa atumikie, ni matashi yake yeye kama yeye. Sasa swali kama hilo labda ingekuwa ukiniuliza kwamba je, mimi nikipata uteuzi nitatumikia au sitatumikia? Mimi nikipata uteuzi sasa hivi kutoka kwa Mheshimiwa Rais, nitamwambia ili uteuzi wako niutumikie, lazima kwanza tupate tume huru, lazima kwanza tupate katiba mpya, ndipo naweza kuamua.
Wewe kama
Ila bila tume huru na katiba mpya siwezi kufanya maamuzi yoyote.
New Vision VTC Driving School ni shule yenye uzoefu wa kutosha katika kutoa mafunzo ya udereva bora. Tunafundisha udereva kwa kutumia mashine za kisasa ziitwazo Sediro Self Driving Instructor in a Room. Mwanafunzi anajifunza udereva kwetu kama wanavyojifunza katika nchi zilizoendelea kama vile China na Uingereza. Mashine hizi zina faida zifuatazo: kumwezesha mwanafunzi kulifahamu gari kwa muda mfupi sana, kuondoa hali ya uoga kwa mwanafunzi, kumwezesha mwanafunzi kuzijua njia zote za kujihami na ajali, kumfanya mwanafunzi aone kuendesha gari ni kazi rahisi na rafiki. Tunao wakufunzi mahiri na wenye uzoefu mkubwa. Mafunzo yanaanza saa 12:30 asubuhi mpaka saa 11:30 jioni. Mafunzo yanafanyika katika mitaa mbalimbali ya Dar es Salaam. Unaweza kutupigia 0715847004 na 0754847004. Karibu sana New Vision VTC Driving School kwa mafunzo ya udereva bora.